Ikiwa bado tunaendelea kuomboleza kifo au msiba wa aliyekuwa director kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, Nick Davie, maarufu kama Nisher, ambaye ni mtoto wa Nabii GeorDavie. Bado tukiwa watu wakiwa bado wanaendelea kujiuliza ni nini ambacho kilitokea mpaka kimepelekea kifo cha Nisher na nini. Na kama nilivyokuambia siku ya jana, nilienda kwenye ukurasa rasmi wa GeorDavie, nabii huyu, nikakusomea taarifa ambayo wametoa rasmi ya kifo cha kijana wao Nisher. Lakini pia leo tena nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa nabii mkuu GeorDavie, ambapo yeye ametoa taarifa ya ratiba ya mazishi, nafikiri ibada ya mazishi itakofanyikia, ambapo anasema siku ya mazishi ya kijana wao mpendwa Nick Davie ni Jumamosi, ambapo itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu 2023, yani wiki hii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram GeorDavie_maarifa anatumia hivyo, amepost picha ya kijana wake ile ile ambayo aliposti jana ikiwa imeandikwa Nick Davie chini Nisher, mwaka wa kuzaliwa 1989 na mwaka wa kufariki 2023, na chini imeandikwa Life and Seasons. And then kwenye caption ameendelea kwa kuandika, familia ya nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie inatoa taarifa kuwa siku ya mazishi ya kijana wao mpendwa Nick Davie Nisher, kwenye mabano Nisher, ni Jumamosi ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2023, wiki hii. Ibada ya mazishi itafanyika katika nyumba ya matamko Kisongo, Arusha, Tanzania saa 4 asubuhi. Kwa maulizo piga simu namba 0784 31 51 91 au 0754 31 51 91 na 0715 31 51 91. So mazishi ya ndugu yetu Nisher yatafanyika tarehe 16 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2023, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi ya wiki hii. Mimi niseme tu kwamba wanaojiuliza chanzo cha kifo ni nini, mbona hawasemi, tuwapatie muda wa kuheal. Kufiwa sio jambo dogo, hasa kufiwa na kijana mdogo kama Nisher. Hili ni jambo linalotatiza wazazi wengi kwa kipindi hiki. So tuwape nafasi ya kuheal, na nafikiri watakuja na tamko rasmi kwa sababu wao ni kioo cha jamii. Unajua ni familia fulani ambayo tayari inatazamwa na jamii. Kwa hiyo nafikiri watakuja na namna fulani hivi kutoa tamko fulani hivi ili watu wasibaki dilema. Lakini kwa sasa hivi ijulikane kwamba Nisher alifariki kwa majeraha ambayo alikuwa nayo shingoni na kichwani. Alitokana na nini majeraha bado hatujajua. Na niseme tu tarehe 16 usipokuwepo pale kwa ajili ya kumpumzisha, basi kuwa nao pamoja kwa njia ya maombi ili tu tumuombe ndugu yetu apumzike kwa amani. Rest in peace Nisher na wote waliotangulia.